Watu wana hofu.
Ah! Ndoto ya Mandela.
Ah.
Vipi bwana?
Safi vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Tupo. Ah.
Bwana mchana huu umeutwika rafiki yangu?
Kawaida bwana.
Bwana kama Dar es Salaam unafungwa rafiki yangu.
Ah.
Watu kule wanaanza kunywa saa 10 jioni, wakishamaliza kazi ndio wanaanza kunywa. Wewe mchana huu umekunywa?
Au si?
Wewe asubuhi asubuhi tu mchana huu tayari ushautwika.
Mjomba umenenepa.
Ah, bwana kawaida bwana.
Yaani utakimbiza vibaya mno.
Ah, mimi sijaja kwa hilo bwana.
Akina Mariamu.
Eh.
Ah, watanipitisha na korosho. Tupite huko.
Sawa sawa.
Huko.
Eh, bwana Hamisi Gambi yupo?
Ah, yule.
Eh.
Ah, huyo achana naye bwana. Sasa mjomba.
Eh, mjomba.
Ah, mimi bwana na shida kidogo.
Eh.
Saidia angalau hela chupa mbili tatu tu nikaongeza.
Mjomba, mimi msimamo wangu uko pale pale bwana.
Aha.
Siwezi kutoa pesa ili mtu akanywe au akafanya uasherati, akafanya jambo lote baya.
Ah.
Labda kama ungeniambia chakula, dawa au unahitaji kulipa deni, hiyo ningeweza kusaidia.
Ah, basi. Kwenye chakula hapo umepatia. Unga nao ili afanye mpango wa hela ya dagaa kidogo. Sama eh.
Hapo hapo umeongea, lakini sio uniambie tu lugha nyingine hizi.
Ah, wachawi taratibu mjomba hapo. Wachawi hapa.
Kwanza naona kuna tiketi tu hapo.
Ah, tiketi achana na nipe hela.
Basi haya. Hivyo.
Eh.
Sogea sogea kidogo.
Sasa mjomba, mimi nakukubali.
Eh. Eh, mjomba. Eh.
Ila sasa
Eh.
jamani, kila mtu afe na mzigo wake. Isije kuonekana na mimi natoka mjini.
Ah, mjomba. Ulisema nikikupa ndo unanisindikiza bwana.
Ah, nashukuru.
Basi kwa sababu umekuwa wa kwanza, sije ukapoteza bahati.
Eh.
Nikupe kidogo cha kunani, utanikumbuka hata huko nakokwenda.
Eh bwana.
Eh? Itakufaa hiki.
Eh.
Iko ukikitupia iko si mwapo.
Eh, je, watoto wa Mzee Mandela mabosi.
Eh? Ndio hivyo. Mjomba bwana.
Mjomba.
Eh, mjomba.
Nitachafua.
Eh?
Mpaka nifike nyumbani nikaoge na utwini.
Hiyo haina shida hata kama eh.
La, kila kilabuni kule watanikoma.
Begi lenyewe nataka kufunga. Bwana ndo basi tena tunaondoka.
Ah, we na mimi na wayo.
Sasa ndugu yangu, mjomba bwana, acha pombe bwana.
Eh. Ah, niache pombe.
Haiwezi kukusaidia kwenye maisha hiyo.
Pombe siachi, ila nitapunguza.
Haya bwana.
Kingine sasa nitakusahau.
Eh.
Wewe si ndio unaingia jiji letu la Matombo hii?
Ndio.
Baba yako aache kuchukua hao watoto wadogo.
Eh.
Watoto wanaostahili kuchukuliwa na wajukuu zake anawachukua Mzee Mandela.
Eh.
Huu utawala wa nani huyu?
Kikwete.
Ah, sio nani?
Si Magufuli?
Ewa. John Joseph Pombe Magufuli. Haki ya Mungu tena. Kama sio majogo mimi. Babako ananyia debe. Haki ya Mungu ananyia debe mwaka.
Bwana poa bwana, tutaonana bwana.
Hilo limekufika.
Ila mwambie Mose tuonane.
Utajizabu wewe mwenyewe.
Sawa.
Ah, wewe acha kabisa. Yule anaitembea jela hivi hivi anajiona.
Mimi na rafiki yangu we sivyo tulivyopendana, rafiki alinipenda we na mimi nikampenda we, kimweli mifunza.
Sasa funza wewe.
So funza bwana mwiba ule.
Yaani kwa maua haya mwembe akose kuwafunza huyu.
Funza wapi mwiba huo?
Mwache funza.
Alafu nikwambie kitu mshikaji wangu Kibwado, ujue wewe unapoteza sana.
Kivipi?
Yaani wewe ilikuwa sio kukaa maskani hapa kuangalia wasanii wakubwa YouTube wakati kaka yako yani wewe ana uwezo.
Wewe, msema YouTube.
YouTube.
Wewe undatia ushamba kijijini hapa. YouTube ndo nini?
Sasa kufanya wewe kumkeremisha mtu Kiswahili wewe ndo baraza la Kiswahili? Huyu vipi huyu? Mimi namwambia kwa sababu gani? Ilikuwa sio yeye akae wa kukaa kwenye mabango kufanya rais akipita Magufuli na msafara wake. Sio huyu ampishe Magufuli, yani Magufuli ndo kumfanya yeye ampishe kwenye bango lile anaganda pale pale, Magufuli anapita na msafara wake. Poteza.
Unajua wewe unanongwa sana mshikaji wangu wewe.
Akaa hivyo hivyo.
Afu jiga. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaweza kuwa na ndugu zako mjini huko, ushanielewa?
Salama.
Safi mambo.
Poa.
Nikwambie.
Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Mzee, muda mwingi nimekaa hapa maskani kwa subiri wewe upite tu.
Sasa unajua kama nitapita huku?
Najua si ndo njia yako kila siku eh? Shwari lakini.
Shwari.
Sasa mzee, kuna kitu kimoja hivi nitaka nikwambie.
Kitu gani?
Ni kwa mfano nikwambia nakupenda utanijibu vipi?
Na nipende kivipi?
Yaani uwe mpenzi wangu hivi.
Si unaona jinsi nilivyo?
Nakuona.
Sijaanzisha swala lolote la mapenzi kwa sasa, zaidi ya masomo yangu.
Bwagwe jobu li mtoto yule.
Da, mwanangu. Mtoto jana ananiambiaje? Yaani ningechelewa kidogo tu angeniambia kama ananipenda mwanangu.
Ngoja kwanza mtoto jinsi alivyokuwa na anajing'ata vidole. Nasikia mtoto anavyokwambia, si umeniona mimi nilivyo? Sifikiri chochote zaidi ya masomo. Bwana wewe kufanya unami kuweka mbele ndo nini?
Hivyo wewe. Na maana mimi nimetoka kule na Azilongwa tunazungumza hapa, umekuja kunisikiliza, si ndio? Kwa hiyo ina maana wewe ndo mbea kijijini hapa, si ndio?
Sasa umbea kwani kusema ukweli bwana wewe ndo umbea?
Ah, nakuuliza ndo mbea.
Sasa kwani wewe si ulikuwa unanitongoza mtoto yule amekukatalia bwana wewe kutufanya siku tuongopea?
Oya Kiso, unamwona jamaa yako wewe? Unamwona wewe? Yaani ndio kukuzingua sasa hivi.
Sasa bwana wewe kwani kila kitu kilikuwa bayana hapa? Sasa nisikwambie kama hujui kutongoza bwana wewe umekataliwa. We vipi wewe? Hujui kutongoza umekataliwa.
Oya mwanao vipi huyu?
Sasa mimi sinakwambia.
Unajua nitakuzingua.
Unizingua sasa mimi nimekufanya nini?
Nakwambiaje namzingua sweba yako.
Wewe kunizingua mimi uwezi. Wewe mtoto wa juzi tu unazaliwa mission hapa tunakuona.
Sikia Kiso nakwambia. Mimi mshikaji wako nakuja kumzingua sasa hivi. Yaani nitakuzingua sasa hivi.
Wewe kunizingua mimi uwezi.
Wewe mimi nitakuzingua.
Yaani kwa taarifa yako kwenye kijiji hichi mimi ninamuogopa Simba na Mungu, lakini sio mtu kama wewe.
Ngoja, hivyo mimi utanifanya nini?
Nitakufanya nini?
Wewe utanifanya nini?
Sasa niguse uone. Niguse uone.
Oya Kiso, mimi nitamuumiza wewe.
Wewe kuniumiza uwezi.
Piga.
Wewe mtoto wa mishani tu umejaliwa juzi tu hapa tunakuona.
Oya piga.
Wewe mtu utanifanya nini kwa piga?
Nitakufanya nini sasa? Gusa uone, vuka mstari huu.
Oya, tulia.
Kumbe unataka kupigana kweli?
Tulia. Oya tulia.
Ah, tulia.
Oya
Mimi
Unataka kupigana kweli?
mwanangu.
ngoja.
Ngoja nikuvulie mdundo.
Kaushia. Pige kama vipi mida?
Nakwambiaje? Umuache, sogea hapa. Ngoja nikuvulie mdundo. Kumbe kweli, kumbe wewe njoo sasa.
Oya, tulia.
Kumbe unataka ugomvi kweli? Kumbe unataka
Oya tulia.
Tulia.
Oya tulia.
ugomvi kweli?
Oya tulia.
Njoo sasa, sogea. Vuka mstari.
Oya piga tulia basi, mambo gani hayo unaleta?
Vuka mstari. Wewe unanifanya mimi boy?
Oya.
Nakuuliza.
Wewe mimi nitakuvunja mguu wa pili ujue.
Wewe huwezi kunivunja.
Nitakuvunja mguu wa pili.
Mimi sivunji mguu na watu wasiojua kutongoza.
Sasa mimi nakwambia mimi sivai nguo mbovu kama hizi wewe.
Njoo. Nguo mbovu hii.
Oya tuondoke mwanangu.
Nguo mbovu kula leki zako.
Tuondoke.
Wewe nguo mwenyewe maskini tu. Una nguo pambana zao piga mimi wewe huwezi kuvaa.
Na safari tunapinga bongoa wewe.
Bwege wewe. Nakwambia mimi upingi bongo na mimi kwa sababu hujui kutongoza. Bwege wewe, chukua na muogo ukale ukapikie nani kwenu. Na mwaka huu mimi nitakunyosha kama Diamond. Je, kwa mfano ungekuwa una simu kubwa kama Fadhili Ngoma kufanya mpaka Ronaldo akufolo, si ungelinga boya wewe.
Niangalie basi mpenzi wangu. Tunafanyaje?
Mimi nakusikiliza wewe.
Kweli?
Eh.
Njoo basi jioni nikishafunga, alafu tuelekee kwenye ile shamba la bondeni pale kwa mzee Nyanzugu.
Kule sio pazuri.
Kwa nini?
Maana mzee Uledi na mzee Abdalla ndo njia yao kubwa wakiwa wanatoka kwenye bao. Yaani mimi naona tufanye kesho.
Sasa kesho tena
Kwenye ngoma kule.
ngoma ya nani?
Si mzee Kinyanyiti anamcheza mwanawe Stumai yule wa mwisho.
Ah, kumbe Stumai anatolewa kesho.
Eh, ndo kesho.
Itakuwa balaa kweli kweli.
Ila usisahau kubeba zile ndude zenu.
Kwa hiyo unahisi mimi nitakuwa na maradhi, sio?
Hamna, wasiwasi ndo akili, japokuwa ogangu ndo maskini wangu.
Una maneno kweli wewe. Haya, sawa.
Lakini nilikuwa na shida 3,000.
3,000.
Eh.
3,000 tu? 500 utapitia jioni. Sawa.
Haya, nitamtuma Azilongwa.
Mimi nataka uje wewe lakini.
Mimi naona aibu kuona kila saa.
Kweli. Haya basi mtume Azilongwa.
Haya, mimi sijui niwahi.
Awai kabla sijafunga eh?
Haya.
Msalimie mama.
Haya, baadaye.
Haya.
Umeniacha na majonzi mama, kupenda ishi mbali nami. Haya, hii nyimbo Keyala aliimba kweli kweli. Azilongwa
Shikamoo.
ni ya kwangu mimi.
Imekuamkia.
Wewe usiniamkie mimi, sawa Azilongwa? Usiogope ukubwa wa pua bebi. Nini tatizo eh? Walau babako mwenyewe na mimi tulikuwa hivi, yaani marafiki, alafu tulikuwa tunakunywa wote kilabu kile cha nani yule nani, kwa yule jamaa pale jirani. Alafu Azilongwa sio siri, mimi Azilongwa nikikuangalia unaniumiza sana, yani sana. Azilongwa jijini la Matombo lote unatuumiza, hususan mimi unaniumiza kweli kweli. Mimi nataka hiyo nafasi, sawa? Nipe nafasi kwa samahani, nisubiri hapo hapo, usiondoke na mengi ya kuongea na wewe Azilongwa, mengi kweli kweli. Huyu mtoto huyu kijiji hiki bwana Azilongwa, huyu mtoto ananikosha. Jiji hili la Matombo yote anajulikana Azilongwa. Akiamu Azilongwa. Oh, wewe ukasema uko unaongea na Azilongwa hapa, kumbe uko unaongea na mizimu. Azilongwa, ah, nafuata dama, nafuata mguu wako, nitaupata huyu hapa. Wewe mimi mpaka kwenu leo.
Hodi wenyewe.
Karibu.
Shikamoo.
Mama za nyumba.
Salama za miaka. Unaikumbuka?
Hapana.
Mimi
Ali.
Ali Mandela.
Aha, mtoto wa mzee Mandela. Karibu baba, karibu.
Asante sana.
Karibu mzee wangu.
Asante sana.
Karibu baba, karibu.
Asante sana. Za miaka nyingi mama.
Ah, salama mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba za huko.
Ah, salama kabisa.
Mnatunyima nini mwanangu Dar es Salaam huko?
Ah, mama kawaida tu.
Mbona mmependeza pendeza wazuri wazuri.
Ni hivyo, nikumshukuru Mungu.
Haya, haya baba.
Mama, mimi nimekuja jana.
Eh.
Lakini ujio wangu hasa kwenye kijiji hiki ni kuja kwenye nyumba hii. Kwamba nimekaa huko baada ya kumaliza masomo, nimepata kazi, nikasema sasa nijenge familia. Lakini familia nitaanzaje? Nikasema nijenge familia ya ndugu zangu.
Eh.
Kwa hiyo nikaangalia katika kijiji chote hiki, hata mama kwako kumetulia.
Sasa.
Kwa hiyo ujio wangu nakuja kupa fununu tu kwamba atakuja mzee, mzee akija ataleta barua ya posa na nia ya kuoa kwenye mji wako.
Mji wangu. Basi mimi nashukuru kwa hilo baba.
Haya.
Sasa mwanangu.
Naam.
Basi nipe fununu japo kwa kidogo, unamtaka nani? Maana nina watatu baba.
Mama, fununu siku zote ni kitendawili. Kuteguliwa kwake mpaka aje huyo mlengwa.
Yaani mwanangu hapo umenitega hapo.
Si haya, mimi ngoja niende. Itasaidia vipi? Haya mama, mimi niende. Niende.
Aya, mimi nashukuru. Aya baba.
Asante. Akija dada Tuti bwana, mwambie namsalimia.
Aya, nashukuru. Ila baba, uko wani kuna ule mchenja ule.
Haya.
Si ulikuwa unaujua? Yaani umezaa sasa hivi. Jioni nitaleta huko huko.
Haya, asante.
Uje kutoa toa hamu babangu kidogo.
Basi haya mama, nitashukuru.
Haya. Haya. Na mama zilongwa nilumbewete. Na mama zilongwa nilumbewete. Ninumba kwako nenga mundu yenge. Ninumba dada ogo moyo wake. Ogo moyo wake mupata kwako.
Aye.
Ogo moyo wake mupata kwako.
Aye, mama naye kwa kuimba.
Hapo nanijua hela yangu.
Shikamoo.
Mama, mama za mnadani.
Hata mama.
Manake leo mmechelewa jua ngengenge wanangu ndo mnarudi.
Mama, mnada leo eh? Watu.
Ndio mlichochelewa hivi.
Mpika ugali na nini?
Nimepika ugali kule na mbaazi.
Mama, kabla ya yote mzigo wako hapa.
Wewe bwana. Alafu nyie watoto mshakuwa, nashukuru kwa hili tu. Lakini la ya kanga nisome jina. Ninamuogopa Mungu ndiye aliyoniumba. Alafu jina langu ile jina mmelichagua. Haki ya Mungu eh?
Mnakumbuka sare hii? Ya Bi Mgona kata mcheza mwanae na ziu.
Hapana. Ah. Alafu yani mliweka rohoni tu.
Basi Basi nikasema mama naweka vile vyangu. Ni kibubu nikasema paka kununulia hiyo kanga.
Nashukuru hilo wanangu. Mmelikumbuka hilo?
Mama hajanunua hiyo kanga peke yake.
Eh.
Na mimi pia nimetoa hela yangu.
Asanteni wanangu.
Datuti.
Nini?
Si umeniongezea 1000 na umeniambia unanidai?
Hi, hata sio hela.
Datuti, lakini si umenikopesha wewe.
Basi wanangu msijali. Mimi nasema wote mmeninunulia.
Mama mimi nimenunua peke yangu.
1000 mwanangu lei ndogo. Aliyokuongoza dada yako.
Lakini mama kanikopesha.
Afu wewe mkorofi. Tuti mwanangu sijali. Mimi nasema wote mmenunulia wanangu.
Mama, nataka nikuulize kitu. Wakati tunavyorudi mnadani, tumepita hapa kwa Mzee Nyambe tumesikia oh, kwa kina Azilongwa kuna mgeni kaja.
Ndio datu yangu, kumbuka.
Mmenikumbusha vizuri wanangu. Yaani juzi mmemaliza kibatali changu mafuta ndi kwa kumkumbuka Ali Mandela.
Mtaja Ali Mandela.
Zima zima mzee Nyambe anafunga.
Unayomkumbuka leo ndo amefika.
Wewe.
Ali Mandela.
Na akafika mji huu. Lakini kaja na habari njema.
Bali ipi?
Anataka kuposa mji.
Anataka kumuoa nani?
Kwa hilo hakuniambia.
Kwa nini?
Lakini ninavodosa dodosa.
Mama Azilongwa.
Abe!
Mama Jabiri naye huyo.
Sasa nisubirini nikamalizane naye.
Unaenda urudi haraka.
Haki ya Mungu wala.
Mimi siamini. Yani yule ananioa mimi.
Lazima niwe mimi.
Wewe ndio ulosoma naye. Mimi si ndio ulosoma darasa hili. Na anajua mambo yangu yote. Yaani ile pale lazima.
Hata kama mimi Datuti. Basi mimi wakati nakuletea hela ya shule kule darasani kwenu, alikuwa ananiita mchumba wangu, mchumba wangu nitakuoa, nikamwambia ananioa kwa Mungu.
Nini? Wewe nao unapenda kujikubali wewe.
Datuti, acha mimi niende mjini, mimi nikirudi wewe nakununulia minguo.
Yala. Ai, safurila. Oh.
Nini?
Kiuno siku hizi wanangu kimeshakataa au tena ugonjwa. Maana sio kiuno cha kawaida. Maana siku hizi hakitaki.
Pole mama.
Katika kudodosa dodosa.
Mbea nyinyi, yani ndio mmekata mko mnasubiri tu. Kwa kweli alichoniambia hata mimi mwenyewe nimechoka.
Sasa umechoka kwa sababu gani?
Anataka kumuoa si mdogo wenu Azilongwa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Azilongwa mwenyewe kamwacha mdogo. Leo mbona mnaniacha?
Azilongwa. Ina maana muda wote ndio unarudi saa hizi kisimani? Una mdomo?
Ndiyo dada.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimemsaidia tatu amegongwa na nyoka.
Wewe ndio huduma ya kwanza. Na nakuona sana humu ndani wewe jeuri. Sasa mama yako yupo nje anachuma mbaazi, utakuja kupambana naye. Na hapo toka. Sijakwambia unisaidie, toka. Toka hapo kaendelee kuwalinda watu wanaogongwa na nyoka huko. Sikupendi. Nyo. Na ninavyokuchukia humu ndani ungekuwa unajua. Yaani light ungejua roho yangu ilivyokuwa, lakini roho haipo kama kioo.
Lakini dada, nimekufanya nini?
Unataka kujua ulichonifanya? Nakupa muda siku 3 utatambua kitu gani ulichonifanya humu ndani. Yaani ninavyokuchukia humu ndani usingeomba. Maana kila siku Azilongwa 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 gani usiotia chumvi ukanoga wewe. Ninapokuchukia mtoto.
Eti mwamwali nkola shiele kona kona mipanda kwagonile koko kulwa. Mama nkola shiele kona kona mipanda kwagonile koko kwagonile koko. Eti ngondo mayisumbua. Ngawile panane shingawile kunanda kwa wila wawa.
Ae.
Pano kanga pako nileje.
Ae. Mjomba, nikikumbukaga hiyo nyimbo lazima niikumbuke ile ngoma ya Maimuna Dambaya.
Eh bwana. Eh. Ah, wewe ulikuwapo eh?
Ilikuwepo hiyo, watu kibao, alitisha.
Mjomba.
Ndio.
Bwana, mimi nakukubali mjomba. Uko safi, biashara inapendeza.
Kiasi.
Mjomba, sio siri.
Ndio.
Katika watu ambao wamenyimwa elimu, wewe umenyimwa elimu. Ila umepata uchanganuo wa ubongo kwa ajili ya biashara. Sawa mjomba?
Ndio mjomba.
Alafu anungwa sikunjaia sana nchifanikiwa njomba. Kumbe nini umani mwajugaga nungu nafanikiwa sana.
Mjomba, bila Mungu bado hujafanikiwa.
Eh bwana. Hata mimi naona. Ila sasa mjomba, samahani, we yule mtoto aliokaposewa kule kijiji kile cha Malambo kile, tuti tuti unajificha mle mjomba.
Hamna mjomba.
Mjomba, tuambizane ukweli, sisi ndio watu ambao kukutetea sija wakafilisi mambo hapo.
Hamna mjomba.
Kweli?
Amini hivyo.
Opo eh?
Eh.
Ah, basi mimi nitashukuru kama hamna tatizo. Jingine mjomba, mimi nimekwama. Nikopeshe unga nusu tu nikale ugali nyumbani kwenda dagaa wangu.
Mjomba, sikufichi mjomba wangu.
Eh bwana.
Hali mbaya bwana.
Hali mbaya. Hali imependeza.
Ndiyo imependeza, lakini biashara ngumu, huwezi amini mjomba. Wewe leo nisamehe.
Ila mimi ndo nilikuwa nakupa ushauri wa biashara mpaka umekafunguka kibanda kikawa kikubwa.
Najua mjomba.
Sawa, wewe si unaninyima? Ila ukawa ukijua mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Mimi naenda kusema kule kwa yule kijana, hii nanenua kwatu hapa moja kwa moja kijiji cha hapo, naenda kumwambia yule hajamwacha tuti, hajaachwa na hajapewa talaka, bado anatafuta mgoni mwenzie. Kazi unayo, si unaninyima unga, kazi unayo mjomba. Kwa heri
Mjomba.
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 Mjomba,
Njoo chukue, si umesema nusu?
aka mimi nimesema kilo 1, kama nusu kaa nayo.
Ah, mjomba.
Ah, kaa nayo.
Mjomba njoo chukue.
Ewa. Fanya mambo. Mimi nakukubali mjomba. Ai, katika jiji la Matombo. Ah, katika watu unaokubali, wewe nakukubali bwana. Wewe mtu. Wewe. Ah. Nani zaidi yako wewe mjomba? Fanya mambo. Maana bwana sije ukaumbuka. Ah, umejaa eh?
Uko sawa mjomba.
Au sio mjomba? Eh, mjomba utaniwe. Mimi nilikuwa nakutania tu. Unakuwa mwoga. Ama tunankubali kama. Ah, oh, mjomba. Oh, mjomba. Bora punda afe lakini ngoma ifike. Nini? Mzigo ufike. Unafika mjomba. Huu umefika. Nashukuru sana. Ati mama iko ya shiele kona kona mipaka kwagolile koko kulala. Mama iko ya shiele kona kona mipaka kwagolile koko kulala. Eti Dodoma.
Kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru sana shemeji yangu kwa mara nyingine tena kunialika kwenye mji wako huu. Hii inadhihirisha shemeji bado unanijali na unanithamini sana mimi shemeji yako. Naamini hata marehemu kakaangu huko aliko atakuwa amefarijika sana shemeji. Nasema asante sana shemeji yangu.
Karibu sana shemeji.
Azilongwa mwanangu, kikao hiki kinakuhusu wewe mama, kwa sababu hawa dada zako hawa wanafahamu kila kitu.
Abeba mdogo.
Hapa mwanangu, kuna barua ya posa imeletwa kutoka kwa Bwana Ali Mandela, anataka kupose wewe mama. Ndiyo mwanangu, mimi baba yako mdogo pamoja na mama yako hapa tumefurahishwa sana kwa ujio wa hii barua. Kwanza hili ni swala la heri, isitoshe litailetea heshima familia yetu. Sasa nataka nikusikie mwanangu, unasemaje?
Baba, mama,
Ndiyo mwanangu.
Abe,
samahani kama nitawauzi.
bila samahani mwanangu.
Mimi sipo tayari kuolewa kwa sasa.
Kwa nini hauko tayari kuolewa?
Nataka kusoma.
Funga mdomo wako. Omwe.
Mumpeliko mkamgweni kokano kuegigwa. Shemeji, unamsikia mwanao anakataa kuolewa?
Azilongwa mwanangu, maisha ni kombolela. Butua tuokoe familia yako. Angalia mwanangu mikono inavyochubuka kwa kutumia jembe la mkono. Baadhi ya familia yote hapa kijijini wanatumia trekta mwanangu, tumebaki sisi tu.
Kwanza wewe unakataa kuolewa, unasema utasoma. Utakisoma kinini wewe? Hawa dada zako hao unaowaona hawa, nao walikuwa kama wewe. Tutasoma, tutasoma. Nini kilichofuata? Shule yenyewe nao iliwashinda. Tumetupa hela zetu hapa. Matokeo yake wako tu hapa wamekaa bwete. Wanamaliza mbazi za shemeji yangu tu hapa. Yaani wao wamekuwa mzigo. Badala ya wao wamsaidie shemeji yangu, shemeji yangu ndio anaumiza kichwa kuwasaidia wao. Sasa hili mimi sitolikubali. Mimi nasema hivi, utake usitake utaolewa.
Lakini baba, Manzile ana pesa zake kwa sababu ana elimu ya kutosha, na imani na mimi nitakuja kuwa na hizo pesa. Huenda hata kiongozi katika nchi yetu, endapo tu mtanipa nafasi ya kusoma. Kama kuolewa nitaolewa tu wakati wangu ukifika. Nitaolewa kwa furaha kuliko mnavyotaka sasa. Tuchukue mfano kwa Datuti, yeye amekimbilia ndoa. Sasa karudi nyumbani, kijijini anadharaulika.
Azilongwa, sipendi kunitolea mfano katika hii nyumba. Nimechoka. Tena sipendi.
Zamani Datuti, sijaongea kwa nia mbaya, nimeongea kumwelimisha mama na baba.
Mimi ndo mfano humu ndani.
Nakumbuka marehemu baba alipigania sana ukoo wetu, na ndio maana tukauza mashamba na mifugo ili mradi Dalali na Datuti wasome. Ndoto zake marehemu baba ni kuona sisi tunafanikiwa kielimu hata kimaisha pia. Kwa nini mimi nisitimize ndoto za marehemu baba? Nahitaji kutimiza ndoto za baba. Sipo tayari kuacha masomo yangu kama mtanilazimisha tena kuwashtaki kwenye serikali ya kijiji, na kama mtaendelea nitajiua, lakini sio kuacha masomo yangu.
Shemeji, wanangu, mimi nafikiri Azilongwa amejieleza vizuri sana. Maelezo aliyoeleza yameeleweka sana na mimi nimemuelewa. Azilongwa mwanangu, soma mama, tena soma mpaka madarasa kubomokee. Na wewe Tuti, najua fika uko hapa umegombana na mumeo, lakini kumbuka yule ni mumeo na hajakupa talaka.
Abe baba.
Kwa hiyo ninachokitaka, kesho asubuhi na mapema rudi kwa mumeo. Nimemaliza.
Shida zimejaa duniani, tabu zinaongezeka, watu wana hofu kila hali, wengine wanaogopeka na wengine wamechoka. Kwenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote. Kwenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari,